Salia kwenye hilo, chama cha mawakili pamoja na makundi ya kutetea haki za binadamu ya Amnesty, Haki Africa na Kenya Human Rights Commission yamekashifu vikali matamshi ya Rais William Ruto dhidi ya watu waliowasilisha kesi kotini dhidi ya umiliki na uendeshaji wa kampuni ya sukari ya Mumias. Wanasema semi hizo za rais alizozitoa siku chache tu baada ya mfanyabiashara Jaswant Rai kutekwa nyara na watu wasiojulikana zinaonekana kuashiria kuwa serikali inajua walitenda tendo hilo na kwamba kutekwa nyara kwake ni kwa sababu ya mzozo wa kampuni ya Mumias. Wanaitaka serikali kuchunguza kesi 150 za watu wanaosema wametekwa nyara na wengine wao kupotezwa kwa njia isiyoeleweka, huku akimtaka Rais William Ruto kufuata sheria wakati wa uongozi wake.
The President's remarks to persons to flee or be deported or be detained, if they were spoken by any citizen, would be unlawful. That they are spoken by the head of a state in charge and a commander-in-chief makes it even more worrying.
Hatuwezi kukubali kama wananchi wa Kenya kurudishwa katika siku za kale ambapo ukiukaji wa haki za binadamu ulikuwa ukifanyika kiholela. Kama mashirika ya kutetea haki za kibinadamu tunasema kwamba kila mtu aachwe aweze kutumia mahakama kwa sababu ndiyo sheria inavyopendekeza wakati wowote ukiwa na utata kwa yale mambo ambayo yanafanyika katika jamii.
It would be not far-fetched to say that the state had an hand in the abduction of Mr. Rai, because what the comments that have come out and the threats that have come out, asking parties to withdraw those cases, even at the risk that they may be rejoined with their maker.
Na kamati maalum ya bunge inayochunguza sakata ya World